Sisi mataifa mengine hasa Afrika hatuwezi kuthubutu kusema nifanyeje, ila unatafuta wa kumlaumu, unamtafuta wa kumtupia mzigo wa lawama ili abebe lawama kwa niaba yako ili upate kujisikia vizuri. Ukienda mataifa yaliyosogea kidogo kama Afrika Kusini hapo utakutana na karibu watu kutoka Afrika nzima wako mle wanafanya biashara. Utakutana na Nigeria, utakutana na Watanzania, utakutana na Wakenya, utakutana na Waganda, utakutana na Wachina, utakutana na watu weupe wanafanya kazi. Hapa mkiletewa Mchina mmoja, wawili, watatu, wakionekana wako mle Kariakoo wanakata madafu, wanachukua ajira za watu wetu. Hao watu ambao wameshindwa kupata ajira ya kukata madafu ni wangapi wasimame? Ukimwona amefungua duka, wanakuja kuchukua fursa za vijana wetu. Ni wangapi ambao walikuwa tayari kufanya biashara ya duka na wakakosa hapa Tanzania? Hamna. Lakini ni utamaduni uliojengwa wa kudumu wa kutafuta mtu wa kumtupia mzigo wa lawama. Sasa utalaumu serikali, utalaumu majirani, utalaumu baba mzazi na mama mzazi, utalaumu ndugu na marafiki, utalilaumu kanisa, utamlaumu mchungaji, utamlaumu kila mtu, kwa sababu hutaki kuwajibika binafsi. Nobody wants to be responsible, fully responsible. Kwenye huu ukanda huu ambao wakati mwingine unasemekana umelaaniwa, wakati mwingine unasemekana una kila kitu, lakini uwajibikaji binafsi. Mimi nafikiri wangekuruhusiwa mataifa yote kuja kufanya biashara hapa. Sema tu wote wawekwe kwenye ground zinazofanana, bei zinazofanana, mazingira yanayofanana, kwa sababu ni mgeni atupe faida ya ugeni wake zaidi kidogo, sio eh? Alafu wote waingie wapi? Uwanjani. Ndio mataifa yanakuwa hivyo. Ndio tofauti ya mjini na vijijini. Tofauti ya mjini na vijijini ni nini? Ni kwamba vijijini watu wa kabila moja wana tabia zinazofanana, wana akili zinazofanana, wana tamaduni zinazofanana, wana hulka zinazofanana, wanaishi mahali pamoja, hapaendelei. Mjini watu ambao wametoka maeneo tofauti tofauti wamekutana katikati ya uwanja. Hata wavivu wanakutana na wachapa kazi, na wote wanachapa kazi kwa pamoja, maana najua nitaachwa nyuma, mji unaendelea. Ukienda Dubai leo ama nenda Marekani leo, Marekani ni taifa ambalo lina watu, lina wenyeji wake, Wahindi wekundu ndio wenyeji wa wapi? Wa Marekani. Watu wa porini wako kule, lakini watu kutoka bara la Ulaya, watu kutoka Australia, watu kutoka Brazil ambao wanataka waende mahali kwenye fursa wakafanye kazi, wakamiminikia Marekani, United States. Walipoimiminikia, kila mtu anatafuta maisha. Lile taifa limefika pale sio kwa sababu ya wenyeji, ila ni taifa la wageni. Hata Trump rais wao wa sasa ni kizazi kilichoteremka kutoka Scotland, Uingereza. Yaani bibi yake tu ametokea wapi? Uingereza. Lakini yeye ni rais wa wapi? Wa Marekani. Mkiendelea kukaa hapa, wa Makonde, wa Makua, Wachaga na Wapare, ni mwendo wa kurogana asubuhi, mchana na jioni. Akiuza kuliko wewe analogwa. Kama hajalogwa ataombewa maombi mabaya sana. Leo nimekuja kumwombea, anauza sana. Asiuze. Kwa nini usijiombee wewe mwenyewe uuze kuliko kawaida? Mchezo wa Afrika ni mchezo wa kaa. Chukua kaa wengi, waweke kwenye kopo ama kwenye sufuria, halafu usifunge, ondoka. Hautakuta hata mmoja yuko nje. Kwa sababu kupanda wanapanda na anafika ukingoni pale juu, lakini alipofika pale juu mwenzake hawezi akakubali yule atoke kabla yeye hajatoka. Anamvuta chini, anapanda pale juu, na yeye akifika pale juu anavutwa chini na mwingine atapanda, mpaka watakufa njaa kwenye sufuria. Waweke kwenye moto, wao wanataka kujiokoa, mwenzake akiwa anakimbia kuliko yeye anamvuta nyuma ili yeye amzidi, watafia motoni.
Kwa nini tunatafuta kupeleka mzigo wa lawama? Mafanikio ya mtu ya rohoni na mwilini yamefungwa wakati ambapo mtu binafsi ataanza kubeba wajibu wa mambo yake, matendo yake na maisha yake, kama ilivyoandikwa, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mama huyu kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa haoni wala hasikii. Kijana wake huyu alizaliwa anamkuta mama yake akiwa kwenye mateso hayo. Baada ya kuombewa sasa hivi mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio.
Mungu wako amemfungua baba.
Mama huyu aliandika maombi kwenye zile siku 15 za mfungo, na akaandika mtoto wake wa pili apone magonjwa ya uvimbe wa kizazi, na tayari mtoto wake ameshapona uvimbe wa kizazi.
Vimbe zinazidi kudondoka.
Mama huyu baada ya baba kuachilia unabii kwenye maisha ya binti wake, na unabii umetimia na binti yake anasafiri kwenda China.
Dada huyu alikuwa hawezi kuona ndani ya miaka 23, lakini baada ya kumgusa na vazi la ishara na miujiza, sasa hivi anaona vizuri na anaona watu na anawatambua. Baba amefunguliwa upofu na upako huu Baba.
Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi, na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.